Wanafunzi wengi hawapendi kusoma somo la hisabati na ndiyo maana wanakosa fursa mbalimbali na kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini, lakini vinahitaji hisabati. Na hii nahisi inatokana na kwa sababu wanafunzi hawana role models wazuri ambao wamepasi katika lile somo la hisabati na hawajui hawa role models wako wapi na wanafanya nini. Na washauri walimu wenzangu kama mzazi pia wawe wanawaalika guest speakers katika madarasa yao ambao wamesoma hisabati, wanapenda somo la hisabati na wanafanya mambo mazuri katika hisabati ili waje wawashajihishe. Mfano kama leo hapa nimekuja kukitembelea hichi chuo cha IFM. Ni chuo ambacho kikongwe na kina walimu wazuri na kinatoa kozi nzuri, lakini lazima uwe umesoma hisabati. Nimejua kwamba kuna mpaka scholarships, lakini wanafunzi watapata vipi na hawajapasi somo la hisabati? Kwa hiyo kama wanafunzi wapatiwe role models wa kuwafundisha jinsi gani walipende somo la hisabati, jinsi gani walifaulu somo la hisabati, lakini kuna kitu gani mbele endapo watapasi au watafeli somo la hisabati. Naamini tunao bado uwezo wa kukuza kizazi ambacho kinaamini kwenye hisabati kwa sababu hisabati ndio mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Lakini sababu ya tatu ambayo naamini wanafunzi wote ambao wanapenda finance waje wasome chuo cha IFM ni kwa sababu ya kozi zake. Ukiangalia hivi vyuo vingine vyote, sekta ya finance ni kama department tu katika chuo chao kikubwa, lakini IFM, Institute of Finance Management, chuo kizima kozi zake ni hizo tu. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi una uwezo wa kupata msaada katika kusoma kwako katika kozi yako, na mwanafunzi yoyote ambaye yuko IFM anafahamu kozi yako na anaweza kukusaidia. Lakini pia ukiangalia vyuo vingine, nilichogundua ni kwamba mitaala yao imejikita zaidi Kitanzania, wanaangalia kwenye ile bodi wanaangalia bodi kati. Lakini pia ukiangalia vyuo vingine ambavyo pia vinasomesha finance na money management wanajikita zaidi kwa Tanzania, lakini IFM ina international reputation. Nimeifuatilia nikagundua kwamba mpaka katika bodi zile kubwa za investment duniani, mfano CFA, ACCA, basi IFM ni members wao. Ina maana mwanafunzi anaposoma IFM anaweza kukitumia cheti chake popote pale Tanzania.
Ajira imekuwa ni miongoni mwa mambo ambayo kila mtu anajiuliza nini afanye ili apate ajira. Naomba ikumbuke kwamba Chuo cha Usimamizi wa Fedha ni chuo kikongwe sana na ambacho kimejitengeneza katika soko la ajira. Ni chuo ambacho kinaaminika katika kuajiri na kuajiriwa kwa wanafunzi wake. Ni chuo ambacho wahitimu wake wamethibitisha kwamba wanao uwezo wa kutoa yale ambayo mwajiri anahitaji katika soko la ajira. Kwa hiyo programu zetu tunaziita ni market oriented, kwa sababu kabla ya kutengeneza programu hizi huwa tunakwenda sokoni, tunafanya study au tafiti kuona kwamba mahitaji ya soko la ajira kwa sasa ni nini. Kwa hiyo utakuta kwa hiyo programu zetu zote zinajikita huko kwamba soko la ajira linataka nini. Kwa hiyo wanafunzi wetu tunawafunza yale ambayo soko linahitaji, lakini pia tunakwenda kwa waajiri wenyewe watuambie wanahitaji mfanyakazi wa aina gani. Kwa hiyo programu zetu zinajikita katika masuala ya ethics, masuala ya rushwa, kuna kupambana nayo, masuala ya skills kwenye sekta mbalimbali, fedha, bima na zile ambazo tumesema. Kwa hiyo kwenye soko la ajira tunawahakikishia graduate wetu, ukija IFM hautajuta, whether kuajiriwa katika sekta binafsi au kuajiriwa serikalini au kujiajiri mwenyewe, kwa sababu sekta zetu ukitoka wewe kama ni graduate wa IT huhitaji lazima uende ukaajiriwe serikalini au mtu binafsi, unajiajiri mwenyewe, unatengeneza mifumo. Ukija kusomea masuala mengine ya bima utakuwa wewe mwenyewe unafungua agency na brokers. Ukienda kusomea account unaenda kujiajiri kama wewe ni auditor au accountant ambaye unao uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatujajikita moja kwa moja kutegemea waajiri wanataka nini, lakini tumeangalia tu demand ikoje kwenye soko, ama ujiajiri mwenyewe au uajiriwe. Sisi kote tumeangalia mahitaji hayo. Wazazi, walezi, waajiri na wadau wote kwa jumla. Moja, mnatakiwa muelewe kwamba IFM ni taasisi ya umma ambayo imetengeneza credibility yake tangu miaka 72. Ni chuo ambacho kinaaminika na serikali na wadau wengine. Kwa hiyo nyinyi kuja IFM huji kwa ajili ya kubahatisha au kwa ajili ya kujaribu.
Njoo IFM ujenge ustawi wa mtoto, ujenge ustawi wa wafanyakazi wako, ujenge ustawi wako wewe mwenyewe. IFM ni chuo kinachoaminika. IFM kimejiaminisha na kimeaminika, na ndio maana hata platform yetu tunasema jifunze uhudumie. Ukija kujifunza IFM unajifunza kwa ajili ya kuhudumia.